Majina naitwa Unguja Abdul Godfrey. Mimi katika maisha yangu ya kwanza ya mpira nimeanza kucheza katika UMISETA hizi. Nimecheza sana. Nimecheza UMISETA. Baada ya hapo nafikiri nilikuwa nyumbani huko kuja kutafuta maisha yangu rasmi ya mpira kabisa wa volleyball. Nimeanza kucheza katika klabu ya Simba B. Nimecheza Simba B.
Labda kabla hujafika Simba B, umesema umeanzia Center huko, hebu tupitishe kidogo huko. Hiyo Center hiyo, baada ya nini nini hii kabla hujafika Simba B.
Mimi nafikiri kulikuwa kuna ligi labda nimecheza ligi ya UMISETA. Baada ya UMISETA kulikuwa kuna ligi ambazo tunajua kwenye mikoa hii kulikuwa kuna ligi za mtaani nimecheza, lakini baada ya hapo nafikiri kuna mtu aliniona. Baada ya kuniona akaona kipaji changu akawa amenileta Dar es Salaam. Baada ya kunileta Dar es Salaam akawa amenipeleka Simba B. Yeah. Simba B pale nafikiri kulikuwa kuna trial, nikafanya trial pale kama miezi mitatu. Nafikiri pale Simba B kulikuwa wanahitaji watu 20 katika watu 300. Nafikiri tulikuwa zaidi, na nilifanya trial pale kwa muda wa miezi mitatu. Na namshukuru Mungu, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahitajika na mimi nilikuwemo. Lakini nafikiri sikukaa kwa muda mrefu sana.
Mwaka gani hiyo
Nafikiri kwa kwenye 2018
ambapo mwalimu wa Simba B wakati huo alikuwa nani?
alikuwa Kiondo. Kiondo ndo alikuwa, yeah, ndo alikuwa kocha pale.
Kiondo. Ndio.
Meneja alikuwa Nyagaa. Nafikiri alikuwa kwa msaidizi alikuwa Haji. Yeah, alikuwa pale.
Kwa hiyo ikawaje sasa baada ya mchujo huo mpaka mkabaki 20?
Baada ya kutoka pale ya, tukabaki 20. Baada ya mchujo tukawa nafikiri baada ya tunajiandaa na mashindano ya under 20. Baada ya mashindano ya under 20, katika harakati za kucheza cheza mpira nilifanikiwa kupata club, japo ilikuwa ya chini sana, lakini ilikuwa ni klabu ambayo ipo Geita, inashiriki ligi daraja la pili, inaitwa Gipco. Na kwa msimu huo pia tulifanikiwa kupanda ligi daraja la kwanza. Tulipopanda ligi daraja la kwanza tukacheza ndani ya msimu tulikuwa nafasi ya 4. Baada ya nafasi ya 4 ukaja msimu wa pili tena ambapo kidogo timu ya Gipco ilipata matatizo kidogo, ikawa viongozi waliokuwepo wakawa wameshindwa kuendeleza timu, wakawa wameuza Mbeya, ambayo Mbeya wakabadilisha jina ndio ikawa Ken Gold. Nafikiri Ken Gold tena ikasafiri na baadhi ya wachezaji, ikachagua wachezaji ambao waliotakiwa waliokuwepo mwanzo. Miongoni mwa wachezaji waliokuwepo mwanzo na mimi pia nilichaguliwa kuwepo katika hao wachezaji ambao na mimi ilibidi nisafiri kwenda Mbeya. Nikaenda nikajiunga na Ken Gold, ambao kwa msimu wa kwanza wa Ken Gold tulifanikiwa kutoka na kufika nafasi ya tatu, kumaliza ligi tukiwa nafasi ya tatu, na tulifanikiwa kucheza playoff ambao tulicheza na Pamba. Playoff ya kwanza tulishinda nyumbani 2-0, na tukaenda Nyamagana kule wakatufunga goli 4, nafikiri ndo walienda kukutana na Coast. Hiyo ndio ilikuwa safari yangu kwa ligi daraja la kwanza. Nimecheza misimu miwili, la pili msimu mmoja. Kwa hiyo kuhusu swala uzoefu wa ligi ngumu ya ligi daraja la kwanza na uzoefu nayo.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Baada ya hapo msimu kuisha wa Ken Gold nikahitaji kupata changamoto mpya sehemu nyingine, kwa sababu nishacheza misimu miwili ya ligi daraja la kwanza na bado sikuwa na nafasi nzuri ya kusema kwamba nitaendelea kucheza, na sikupenda kuendelea tena na ligi daraja la kwanza. Nilipenda nitafute changamoto mpya tena ambayo nilitaka niende Zanzibar. Bahati nzuri nikawa napendelea sana kucheza timu ya inaitwa Mlandege. Niliongea na viongozi, tumia CV zangu za ligi nilizocheza huku bara, wakanielewa, wakasema da, basi kama vipi njoo tukuone.
Mwaka gani hiyo sasa?
Nafikiri ilikuwa 2021.
2021,
Yeah. 2021 nimeenda pale Zanzibar, ndio kwa mara ya kwanza naenda. Nifika mpaka pale, baada ya kutuma CV zangu wakasema, wakaniangalia. Nafikiri ilikuwa kuna mechi ambazo walinipa wakaniangalia, na nafikiri nilipewa kama mechi 4 hivi. Mechi 4 nikazicheza vizuri na mwalimu akanikubali. Na nafikiri tumecheza mpaka nimemaliza. Nilikuwa na nafasi na nimecheza pia Mlandege, na ndo nipo kwa sasa naitumikia klabu yangu na ninacheza.
Ukiwa pale Mlandege unakiwasha ukiwa kwenye namba ipi hasa ambayo hiyo ukikaa hapo mambo yanakuwa blue blue?
Mi nafasi yangu ni midfield namba 6, kiungo wa chini. Hiyo ndio nafasi ambayo nikicheza mimi mwenyewe na enjoy. Yeah.
Na unaitendea haki hiyo.
Naitendea haki kabisa.
Kwa hiyo sasa uko Mlandege.
Yeah, nipo Mlandege.
Nini sasa malengo yako ni yepi? Mlandege umefika au unatamani kucheza ligi nje ya Zanzibar?
Nafikiri kwa mimi nimeshacheza klabu nyingi sana. Na malengo katika klabu nilizocheza ilikuwa ni kufika mbali zaidi ya zile klabu ambazo nilikuwa ninachezea. Klabu zote nilizokutajia nimecheza, malengo yangu ilikuwa ni kufika mbali zaidi. Mimi nataka kufika mbali sana. Sio Mlandege, Mlandege ni kama daraja tu. Yaani nafikiri ni sehemu ambayo nimefika. Nahitaji kufika mbali zaidi ya Mlandege. Yaani nahitaji watu wanione kupitia Mlandege. Mimi natamani kucheza bara, lakini bara pia iwe kama pia ni daraja, kwa sababu sehemu ninayochezea ya Zanzibar, ukizungumzia ubora wa ligi, bara ni kubwa. Kwa hiyo nikicheza bara inakuwa nimepanda tena hatua moja juu. Na pia bara nitakapofika pia nitahitaji niende mbali zaidi, kwa sababu malengo yangu sio kucheza tu Tanzania bali hadi nje ya nchi.
Na bara saizi mzee watu wanakiwasha, si unaona?
Yeah.
Si mchezo. Na unasema unatamani kucheza ligi ya bara ambayo pia itakupeleka kwenda kucheza ligi zingine. Ukiwa bara unavutiwa sana na timu gani ambao unaona ukikaa hapo na kipaji chako ulichokuwa nacho mambo yatakuwa poa?
Mimi nafikiri kila klabu ambayo iliyopo bara mimi naitamani. Yeah, naitamani kila klabu ambayo iliyopo bara. Yaani kwa timu zote zilizopo bara nahitaji nipate nafasi kwa timu yoyote ile. Lakini ukizungumzia kwenye swala la ukubwa wa timu, hamna mtu ambaye asiyetamani kucheza katika klabu ya Simba, Yanga au Azam, kwa sababu ni timu ambazo mchezaji yote kama unahitaji kucheza mpira kweli wa Kitanzania unahitaji kucheza hizo klabu. Lakini sina upande wa klabu yoyote tu mimi naweza nikacheza.
Na pale Mlandege mkataba wako ukoje?
Mkataba wangu
Bado una mkataba au unaelekea ukingoni?
kwa mkataba wangu bado unaelekea ukingoni. Unaelekea ukingoni na nafikiri kwa mwaka mmoja. Nafikiri mpaka sasa hivi nikimaliza msimu ukiisha nakuwa nimemalizana nao kabisa kila kitu.
Na wakisema kwamba bado wanahitaji huduma yako watu wa Mlandege?
Kuhusiana na hilo, kwa msimu unaofuata, kwa kitu ambacho ninakihitaji mimi, nitaka niwe mbali zaidi ya hapo. Nitaka niwe mbali zaidi ya Mlandege. Kwa hiyo kwa msimu ujao natamani nicheze timu tofauti na Mlandege. Sio tena kwa
Umeitazama na unaifuatilia ligi ya bara, au sio?
Yeah.
Na changamoto zake na mazuri yake. Lakini ukiangalia katika ligi ya bara kwenye timu hizi ambazo umezitaja Simba, Yanga, Azam FC, lakini pia nikuongezee labda Namungo, Coastal Union, Mtibwa, kwa nafasi yako, position yako, ni kiungo gani ambaye huyu ndo anakuwa kama role model wako?
Timu Zawadi Mauya.
Mauya. Hebu mpe neno Mauya akusikie kwanza, akikutazama hivi dada dogo fresh. Mpe neno kidogo.
Mauya ni mchezaji ambaye kwanza nampenda, lakini pia kumpenda kwangu sio tu kwa sababu namuona yupo Yanga. Nishamuona sehemu nyingi na nimecheza naye nikiwa timu tofauti, lakini kwa hiyo kutokana na aina ya uchezaji wake na kipaji chake sijamuona tu akiwa Yanga, nimemuona najua anajua mpira na ni mtu ambaye namfuatilia sana na natamani kucheza kama yeye. In short nampenda sana na hata kama ananisikia nampenda na natamani kuwa kama yeye. Naamini mimi ni mchezaji mzuri na matamanio yangu si ligi ya Tanzania bara ni kwa sababu nahitaji pia changamoto mpya na nahitaji pia liwe daraja, na naamini katika harakati zangu za maisha yangu ya mpira itakuwa ni CV kubwa sana kwangu kuchezea timu za ligi daraja za ligi kuu Tanzania bara, na naamini kabisa kupitia kipaji, kupitia jinsi ambavyo matumaini yangu ya kutaka kuchezea nje hadi huko nje ya nchi mbali kabisa, kupitia timu za bara naweza nikafanikiwa zaidi.
Na labda tukiliacha soka kidogo, kwenye football huko tukikuacha kidogo, labda nje ya mpira nini kingine ambacho unakipendelea?
Ukweli kwa ninachokipendelea mimi nje ya mpira, yani burudani yangu nyingine labda music. Music na napenda kusikiliza muziki. Ya, na kucheza pia, lakini hamna kingine zaidi ya hicho, ni muziki. Muziki napenda kusikiliza sana.
Na mziki upi? Maana kuna miziki mingi hapa, kuna kina Diamond au kina nani.
Bongo Flava. Bongo Flava.
Na mwanamuziki ambaye unamuinspire kwa hapa kwetu ni nani?
Nampenda Diamond.
Diamond Platnumz.
Diamond. Yeah.
Ndio role model wako huyo kwenye mziki, au sio?
Kwenye muziki nampenda, yani siwezi kuwa mwanamuziki kwa sababu siko role model. Nampenda tu kwa sababu jinsi ambavyo anaimba.
Kuna timu ambazo tayari umesikia sikia zikikuhitaji, una meneja kwanza anaokusimamia?
Nafikiri hiyo ndio changamoto kubwa. Changamoto kubwa ni meneja. Unajua wachezaji wengi wapo ambao wanajua sana mpira, lakini katika ligi yetu hii za Tanzania issue kubwa inakuwa ni kumpata mtu ambaye anakushika mkono na kupeleka sehemu, kitu ambacho ndio changamoto yangu kubwa. Lakini kwa sababu nimeshacheza ligi zote kwa Tanzania, tofauti tu ni kugusa ligi kuu Tanzania bara ambayo ndio kitu matamanio yangu sana. Kwa hiyo mtu wa kunishika mkono inakuwa changamoto sana kwangu.
Na licha ya kukosekana kwa meneja, watu wamekutazama kwa nyakati tofauti tofauti. Labda kuna timu yoyote ambayo imefikia matamanio ya kutaka huduma yako?
Katika harakati zangu za kutafuta maisha ya mpira nishakutana nazo sana hizo. Unajua mcheza mechi mmemaliza, labda anatokea kocha wa ligi kuu anakuomba namba, labda atakutafuta msimu ujao, inafikia hatua hakutafuti tena, hata ukimtafuta simu asipokelewe au akajifanya yupo busy. Hizo shakutana nazo sana. Kwa hiyo ndo bado narudi pale pale, changamoto kubwa ni mtu labda kukuendeleza kushika mkono. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo wa kucheza mpira kwa kukuangalia tu akiwa nje na baadaye akakuomba namba ya simu, hizo umekutana nazo sana, maana yake kuna kitu unajiona unacho. Kwa hiyo hiyo vitu ushakutana navyo sana, lakini mwisho wa siku inakuwa tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa kumbe mimi nikipata mtu ambaye kama kuna baadhi ya makocha wa ligi kuu wana uwezo wa kunifuata na kuniona kama ninafaa kwa baadhi ya game zangu ambazo wanaweza kuwa wananiona, basi nahitaji hata inawezekana mtu sahihi wa kunifuata, wa kuniweka, wa kuniweka shika mkono na kunishika.
Mm.
Mimi kwa majina naitwa Msati Kasim Gabo.
Ndio. Gabo hii ndio AKA au inakuwa vipi?
Gabo ni jina la ubini wa babu. Msati Kasim Hamisi Gabo.
Bwana Gabo, tuambie wewe ni mchezaji wa mpira na unacheza ligi gani?
Ndio. Mimi nacheza ligi kuu ya Zanzibar, timu ya Malindi Sports Club.
Okay.
Mji Mkongwe Malindi.
Ndio.
Ndio klabu yetu ilipo.
Okay. Na unaweza ukawaambia watazamaji kwamba Malindi ulijiunga nayo lini?
Malindi nakumbuka nimejiunga nayo 2019 2020. Ndio nimejiunga msimu wa kwanza. Nilisajiliwa pale kwa mkataba wa miaka 3 na nadhani 2021 22 namaliza mkataba wangu, maana yake nitakuwa huru.
Na kabla ya kwenda Malindi ulitokea wapi? Yaani mpaka wakakuona ukaibukia Malindi. Labda karia yako yani ya mpira, waeleze kidogo watazamaji ambao watafuatilia mtandao wetu wa TimesMajira Digital. Waambie karia yako ya mpira ilianzia wapi, ilitokeaje mpaka ukaibuka na hatimaye ukafika Malindi.
Kali yangu ya mpira mwanzo kabisa ilikuwa UMISETA shuleni sekondari Mwandiga Kigoma. Tulikuwa tunacheza, tulikuwa ni vijana ambao kidogo tunaonekana tuna vipaji na nini. Kwa hiyo baada ya kumaliza shule, kwa sababu tulikuwa tunapenda sana mpira, yaani hata ile time ya kusoma na nini kidogo ikawa yani haituchukui muda sana kama mpira. Mpira tulikuwa tunapenda sana. Kwa hiyo tumecheza cheza UMISETA, bahati nzuri au mbaya, tunabudi kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Shule tulipomaliza hatukufanikiwa kusonga mbele, matokeo hakutoka vizuri kwa kidato cha 4. Kwa hiyo baada ya hapo tukaendelea kucheza. Sasa kuna bro wetu hivi alitokea huku Dar es Salaam akawa amekuja kule, ni jirani tu bro, akawa ametuona mimi na ndugu yangu, akasema sasa mimi naweza nikawatoa sehemu moja nikawapeleka sehemu nyingine. Akasema huku mpo mbali sana, mimi naweza nikawapeleka Dar es Salaam, kuna sehemu mbalimbali naweza nikawapeleka mkafanya trial, naweza mnavyocheza mkiangaliwa na makocha ambao wanajua mpira na nini, wataona wana kitu, kuna kitu wanaweza wakawaongezea. Basi ndio safari yangu ya mpira ikaanzia hapo. Yule bro akasema mimi nakuja, naenda Dar, lakini nitakutumieni nauli. Kwa kama ametumia nauli za basi, nikawa nimekuja hadi Dar es Salaam. Kufika hapo nimefikia kwake, ni bro yani wa kufikia yani, lakini kwa sababu tu alipokuja kule nyumbani akaambiwa mazingira yetu, na yeye mwenyewe akawa anatuona akajiridhisha, akasema basi mimi dogo nitamsaidia. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumekuja Dar es Salaam. Sehemu ya kwanza akawa ametupeleka Simba B kufanya trial. Nenda pale kufanya trial. Ilikuwa mwaka 2017 kitu kama hicho. Kufanya trial. Kwa wachezaji wengi wakina Rashidi Juma hao. Umeona, wakina Kevi, wakina Kijiko, Wakina Saidi Kido, umeona sasa hivi yuko ligi daraja la kwanza huko. Wenyewe tuwakuta waisha kuwa wachezaji waandamizi, lakini sisi ndio tukawa tunafanya trial kwa sababu kuna wachezaji pale walikuwa na muda wao umeisha, sababu pale unakaa miaka miwili tu. Umeona, unaingia pale na miaka 18, ukitimiza 20 ndio under 20, yani chini ya miaka 18. Kwa hiyo kuna wachezaji muda wao miaka yao ilikuwa imeisha, inabidi watoke tuingie wapi ambao tunaendana na miaka ile. Na wachezaji walikuwa wanatakiwa watoke ni kama 10, kwa hiyo inatakiwa waingie 10. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufanya trial na nini. Kwa Kiondo ndo alikuwa kocha anasimamia mazoezi, ndo alikuwa kocha wa Simba B. Umeona? Kwa hiyo tumefanya trial, baada ya kumaliza katika waliochaguliwa na mimi nikawa nimeconfirm. Nikawa nimechaguliwa. Kwa hiyo nikaanza kujumuika na wenzangu. Tumecheza sana mechi za Simba na Yanga zile, tunaanza under 20, Simba na Azam tunaanza under 20. Umeona, tulikuwa tunakutana na kina Kichwa, enzi hizo Kichwa yupo Simba, kina Juma Jamali Mnyate. Umeona, kina Mavugo, namfuata Kichwa, bro mimi nataka niwe kama wewe hivi, na nakwambia wewe kaza tu mazoezi, Mwenyezi Mungu atakutilia wepesi na nini. Basi ndio hivyo tumekomaa pale, lakini kwa kipindi kile Simba B mazingira yalikuwa magumu. Kwa sababu kwa timu ndogo zamini ilikuwa sio kama kipindi hichi yani. Wachezaji tulikuwa tukai kambi, wachezaji tulikuwa tunatokea nyumbani, tukienda pale tunapewa tu nauli na nini. Umeona? Sasa baada ya hapo mimi nikawa nimepata yakatokea mashindano hivi ya ndondo hapa hapa Dar es Salaam. Umeona, sehemu moja inaitwa Kinyamwezi kwa Kebi. Timu yangu ya mtaani nikawa naenda kucheza. Sasa nilipokuwa naenda kucheza tukafika hadi finali. Kocha alikuwa anasimamia yale mashindano alikuwa anaitwa Kombalatalo. Umeona, ndo alikuwa kama kamisa anasimamia yale mashindano. Alikuwa ni kocha wa Cosmopolitan ligi daraja la pili, na muda huo Cosmopolitan inatafuta usajili. Umeona, wa ligi daraja la pili wachezaji. Akawa ameniona akaniambia wewe unacheza wapi? Nikamwambia mimi bwana nipo Simba B. Umeona, bwana trial pale nimesha qualify na nini kila kitu, na mechi hizi nacheza na nini. Akasema basi hamna shida. Mimi nataka nikutoe hapo na timu yangu ya ligi daraja la pili taifa ukanisaidie Cosmopolitan. Nikamwambia basi poa, hamna shida kama ni hivyo. Na kutokana na mazingira ya Simba B kipindi hicho yalikuwa sio mazuri sana na nini. Nikamwambia hamna shida, na basi kesho mimi ndakucheki utakuja, tutaenda kule Kariakoo kwa sababu ofisi zao ziko Kariakoo. Umeona? Uwanja wao huko Azania ndani mle. Kwenye shule ya Azania ndio uwanja tuko tunafanyia mazoezi Cosmopolitan. Kwa nimeenda hao viongozi nimeongea nao, tukawa tumekubaliana nao. Basi nikawa nimeingia mkataba wa msimu mmoja kuichezea Cosmopolitan. Kwa hiyo nimecheza pale hadi msimu ulipoisha. Msimu ulipoisha nikawa nimerudi Kigoma nyumbani kama matembezi. Niliporudi Kigoma nikakutana kule kuna ligi ya mkoa. Umeona kuna Kigoma.
Kigoma huko.
Kuna ligi ya mashindano ya mkoa. Kuna timu fulani kwa sababu nyumbani sisi ni wilaya. Umeona? Kuna timu yetu ikawa inashiriki kule. Sasa tukakuta ndio imefikia robo finali. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimeenda kushirikiana na ndugu zangu, sababu mtu unaporudi nyumbani na ni mchezaji lazima wafurahie ile kukuona, lakini na kile ambacho umekitoa huko basi ukawaonyeshe na ukawasaidie, kwa sababu unakuwa umefika muda mwafaka. Kwa hiyo nikawa nimefika muda mwafaka, kwa nimecheza robo finali, tukawa tumecheza nusu finali, nakumbuka tukawa tumetolewa kwenye penati. Lakini kumbe ile robo finali, nusu finali kuna jamaa anaitwa Ayubu Msonge. Umeona? Wa timu ya Gipco ilikuwa imepanda daraja kutoka ligi ya mkoa imepanda ligi daraja la pili taifa. Sasa na wenyewe wakawa wanatafuta tena wacheza. Huku nimetoka kwenye ligi daraja la pili, kwa aliponiona akasema kuna timu yetu imepanda Geita. Mimi nimeona kama wewe unaweza ukanifaa. Umeona? Mimi naenda kuongea na viongozi wangu. Yeye alikuwa amekuja tu kikazi. Yaani ikatokea tu hiyo siku amekuja wapi? Uwanjani mkoani pale. Akasema leo nikaangalie nini? Mpira, kwa sababu ni mtu wa mpira. Umeona? Akasema basi mimi naenda kuongea na viongozi wangu, mimi nitakuita. Nitakutumia nauli, utakuja, watakuona. Kweli kama wiki moja akanitumia nauli, akaniambia mazingira yangu, nikamwambia mimi nilikuwa Cosmopolitan lakini mkataba wangu ulikuwa msimu mmoja, umeona, lakini msimu umeisha, kwa hiyo sasa hivi ndio nimerudi kuona nini wazazi. Kwa hiyo kama kuna hiyo nafasi mimi nitakuja. Kwa hiyo nikawa nimeenda kule, kwa hiyo tukawa tumefanya mazoezi na nini. Makocha akawa ameniona, akawa amejiridhisha. Baada ya kuwa wamejiridhisha wakawa wamenisajili. Umeona? Kwa hiyo nikawa nimesajiliwa timu inaitwa Gipco ya mgodi wa madini, ligi daraja ya pili taifa. Umeona? Kwa hiyo ile timu namshukuru Mungu tukawa tumecheza msimu huo kwa kocha wetu anaitwa Chokisa Abedi, ndio alikuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Umeona? Geita huko. Kwa hiyo tukawa tumecheza msimu huo, tukamshukuru Mungu ile timu ikawa imepanda daraja, ligi daraja la kwanza msimu huo huo. Umeona? Sasa baada ya kumaliza yale mashindano tunarudi nyumbani kusubiria, kwa sababu mtu unaweza kumaliza ligi alafu ukarudi baadaye usiitwe, kwa sababu hiyo ipo, unaweza mkapandisha timu alafu baadaye wakaitwa wachezaji wengine.
Kwa hiyo tukarudi nyumbani, tunasubiri kama kule nitaitwa ama vipi. Sasa niliporudi tu nyumbani Dar es Salaam, kwa sababu makazi yangu mimi naishi Dar es Salaam, ndio maisha yangu yani. Naishi Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kurudi Dar es Salaam, nilikuwa nimepigiwa simu na jamaa hivi fulani Zanzibar, sijajua apewa namba na nani. Sema kuna mashindano hivi na hivi na hivi ya Ndondo Cup Zanzibar. Kwa hiyo kama unaweza tunakutumia nauli. Tukawa tumeelewana na bei na nini na kila kitu, akawa amenitumia nauli. Yale mashindano kule yakawa yamefika nusu finali.
Kakiwashe huko sasa.
Umeona, uwanja ulikuwa ni Amani, kwa sababu mwanzo yanaanza viwanja vya kawaida, alafu baadaye ndio inaletwa Amani.
Huko ndo ndani.
Kwa hiyo ni mashindano ambayo yana mwamko mkubwa sana Zanzibar kuliko ligi. Yaani mashindano ambayo yani Zanzibar nzima inainuka, yani Zanzibar nzima inasimama kuliko ligi. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa nimeenda nimecheza nusu finali. Baada ya kucheza nusu finali tukawa tumeenda hadi penati. Ndani moja moja penati. Umeona, tukawa tumepiga penati, tukawa tumetolewa. Baada ya kutolewa nilicheza vizuri sana ndani. Umeona, nikaanza kupata oda za wachezaji mbalimbali. Kwa makocha, kuna makocha wengi wa timu za ligi kuu, ligi daraja ya kwanza walikuwa juu wanaangalia. Kwa hiyo wakawa wanawatumia wachezaji wao, kwa sababu wachezaji wengi nilikuwa nacheza nao, wengine wa ligi kuu, wengine wa ligi daraja la kwanza.
Sawa.
Waambie bana, huyo mtu huyo tunataka namba zake, huyo mtu huyo tunataka namba zake. Kama kwa hiyo mawasiliano ikawa hivyo, nikachukua namba za watu mbalimbali, wakasema tutakupigia na nini, poa. Sasa mimi nimekaa. Baada ya hapo kuna jamaa yangu yule aliyenipeleka akaniambia, hizo timu kweli nyingi zimechukua namba zako, lakini mimi kuna sehemu naweza wewe kwa uwezo wako naweza nikakupeleka, itakuwa nzuri zaidi. Akasema wewe usirudi da kwanza. Umeona? Nikamwambia poa, nikakaa kwake huyo bro. Umeona? Akawa amesema kuna sehemu nakupeleka, kuna timu inaitwa Malindi hapa, ni timu kubwa kidogo. Umeona? Ndio timu katika timu 3 4 kubwa kwa hapa Zanzibar, kama vile Simba, Yanga na Azam. Umeona? Na yenyewe imo. Umeona? Basi nikamwambia mimi hamna shida. Nikawa nimepelekwa Malindi. Umeona? Lakini Malindi nilipopelekwa pale mfumo wananijua uwezo wangu, kwa sababu baadhi ya viongozi hata siku ile walikuwa juu wanaangalia na nini, lakini tena ikawa mfumo of trial. Kwa hiyo wamenifanyia trial yani. Umeona? Wamenifanyia trial Malindi. Nimecheza, nimefanya trial karibuni wiki 3 hivi. Umeona? Kwa sababu ndio nilikuwa natafuta na struggle na nini, na Mwenyezi Mungu akanijalia. Na Malindi muda huo walikuwa wamechukua kombe la FA. Kwa hiyo wanajiandaa na mashindano ya kombe la shirikisho. Umeona? Na ratiba yao ilikuwa soni usoni. Kwa hiyo faster Mwenyezi Mungu akajalia, wakawa wamenielewa, wakawa wamenisajili. Baada ya kunisajili wakawa wamenipatia pesa, ikaonekana ile mkataba wa miaka 3.
Mkataba wa miaka mingapi hapo? Okay.
Nimesajiliwa mkataba wa miaka 3. Sasa ile timu inasafiri na mimi pasipoti nikawa sina. Kwa hiyo ikabidi na tukafight kuhusu swala la pasipoti, wachezaji wote wakawa wamepatiwa pasipoti.
Kasolo wewe.
Kasoro mimi.
Mzee kutoka Kigoma, wasiwasi ikaingia hapo kati.
Wasiwasi ikaingia, sijui mtu wa mpakani na nini, kwa hiyo inabidi pasipoti akaipatie Dar es Salaam. Kwa hiyo kweli wakawa wamenipa nauli, wakawa wamenipa na pesa ya pasipoti, wakawa wameniandikia barua kama chama cha mpira. Nikaenda ZFF kwa katibu wa ZFF, chama cha mpira cha Zanzibar, wakawa wameniandikia barua, muda huo inaitwa ZFF.
Sawa.
Umeona? Wakawa wameniandikia barua, nikawa nimekuja. Haikusumbua, pasipoti nilipata kwa siku moja tu. Kwa nimekuja hadi huku. Umeona? Nikawa nikawa pasipoti yangu, nikawa nimerudi kama wiki moja, tukawa tunacheza sasa mechi ya kwanza na Somalia.
Kala pasipoti yako, karudi Zanzibar.
Tukawa tumecheza mechi na Somalia, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukiwa ndani.
Nikiwa ndani nimecheza, namshukuru Mungu, nimeanza first 11, nimecheza dakika 90 mwanzo hadi mwisho. Umeona?
Sasa waambie sasa watazamaji ambao watafuatilia mtandao wetu, mpaka sasa bado na kiputa Malindi?
Mpaka sasa bado nakiputa Malindi, lakini mkataba wangu namalizia msimu wa mwisho.
Mkataba unasemaje?
Yaani msimu huu ndo namalizia.
Kuna ofa zozote ambazo tayari umeshazipata baada ya kuonekana ukifanya mambo Malindi?
Ofa zipo za timu mbalimbali. Ofa zipo za timu mbalimbali. Kuna watu wananiambia baada ya ukimaliza hapo kuna sehemu fulani, kuna sehemu. Kwa hiyo ofa zipo, lakini mi bado naangalia kwa sababu mimi malengo yangu hasa ni kuja kucheza bara. Umeona?
Unavutiwa na ligi ya bara?
Navutiwa na ligi ya bara.
Nini ambacho kinakuvutia zaidi ligi ya bara?
Kinachonivutia ligi ya bara ni ubora wake. Ubora wake, uthamani, wachezaji wanavyothaminiwa, mishahara yao, mazingira yao, ukomavu wa ligi, ligi inavyotangazwa, mchezaji anavyobrandiwa. Kwa hiyo na mimi natamani niwe miongoni mwa wachezaji wanaocheza ligi kuu ya bara.
Vile vionja vya kina Baraka Mpenja.
Basi na mimi natamani niwe miongoni mwa wachezaji wanaocheza ligi kuu ya bara, japo malengo yangu mimi ni kufika mbali. Sasa kuna wachezaji washatutangulia kama wakina Singano, wakina Midumau Mkame, wakina Simon Msuva, wakina Mbwana Samatta, wote wako mbele. Kwa hiyo kila mchezaji dreams yake ni kufika mbali, lakini tunafikaje? Umeona? Ndio maana tukikaa tuna Kwa tunatamani na sisi tupate support, watu wa kutushika mkono, kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.
Na kwa bara sasa unatamani licha ya kwamba ofa kama ulivyosema ziko nyingi, lakini kwa bara unatamani ni klabu gani hasa? Ukikaa hapo unaona kabisa hata safari ya kwenda Europe itakuwa iko karibu.
Yaani kwa Bara Klabu mimi nisiseme uongo, niseme ukweli tu kutoka kwenye moyo kwamba kuhusu swala la Bara Klabu, sababu mimi nipo Zanzibar. Na Zanzibar nimecheza misimu mitatu mfululizo. Na misimu yote namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi kwenye timu yangu nacheza. Na kombe la shirikisho nimecheza, tumesafiri hadi Misri huko, tumecheza na Al Masry japo walitutoa, lakini na nimeshasafiri mpira na ujua jinsi ulivyo, nimeshaona changamoto za mpira na nini. Umeona, na kwa ligi ya Zanzibar maana yake niisha kuwa legend, maana yake misimu mitatu mfululizo naijua vizuri. Ndio maana sasa hivi kiu yangu, ofa zipo za timu mbalimbali kwa ligi kuu ya Zanzibar. Japo hadi sasa timu yangu sijafanya mazungumzo nayo, lakini sijui wanafikiria nini kuhusu mimi. Lakini baadhi ya timu nyingine ofa zipo kwamba baada ya msimu kuisha kuna mazingira ya timu baadhi zinakuwa zinanihitaji na nini, nikafanya mazungumzo nayo. Lakini mimi kiu yangu, kwa sababu ligi ya Zanzibar nimeshacheza kwa misimu mitatu mfululizo, mimi kiu yangu sikupenda niende timu yoyote tena ya Zanzibar, nipenda nicheze timu ya bara. Sasa kwa sababu ndo natoka Zanzibar na kuja huku, mimi nipenda niende timu yoyote ambayo mimi nitaonyesha uwezo wangu, kwa sababu mimi ni mchezaji na mimi na uwezo kwamba kile nitakachokionyesha basi naamini hata hizi timu kubwa pia zitaniona kwa uwezo wangu, zitanichukua. Kwa mimi natamani nicheze timu yoyote tu, lakini
Bwana, pale Simba kuna mtu anaitwa Papa Osman Sako ambaye naye anacheza pembeni kama wewe unakocheza.
ndio ndio
Lakini pia yuko Bernard Morrison.
ndio
Unaona anakalia kutikavu saizi, anaanzia sabu huko, au sio?
ndio
Lakini wako wengi wa kumwaga pale mzee.
ndio
Lakini hali kadhalika pale Yanga yani.
ndio
Wako akina Morocco Jesus nini, si ndio?
ndio
Juzi kati amesajiliwa Nkana pale kutoka kule biashara, si ndio?
ndio
Lakini wako vijana tena wengine lukuki pale.
ndio.
Unadhani kwenye vilabu hivyo ukiambiwa bwana njoo, unaweza ukajipeleka nawe?
Mimi naweza nikajipeleka.
Na unaweza ukaweka benchi hao kina Sako hawa?
Mimi naweza nikajipeleka kwa sababu mimi kuna kitu naamini kwamba kila mchezaji kuna kitu anacho. Yaani alichonacho Morrison sio alichonacho Sako. Na ndio maana Morrison alifanya vitu vingi. Lakini leo hii tunaona hata kwenye Mapinduzi Cup Morrison anaanza nje, Sako anaanza kucheza. Maana yake kila mchezaji kuna kitu anacho cha utofauti na mwingine. Kwa hata mimi siwezi nikajilinganisha na Morrison, siwezi kujilinganisha na Sako, siwezi kujilinganisha na Morocco, lakini hata mimi naamini kwa sababu makocha wamesomea ni mpira. Umeona? Naamini na mimi kuna kitu ninacho ambacho mimi mwenyewe nikifanya uwanjani kocha atasema huyu atanisaidia kwa mazingira fulani. Na mimi nina kitu ambacho naweza nikaonyesha na ikaonekana ni bora zaidi. Japo siwezi kujilinganisha nao kutokana na piki waliopo wao kwa kipindi hiki.
Sawa, sawa. Una management yoyote ambayo inakusimamia? Meneja nini?
Hapo kweli kuhusu swala meneja, siongope niseme kweli, hilo imekuwa mtihani sana hasa kwa sisi wachezaji wadogo. Imekuwa mtihani sana. Tunapata wale mameneja wa muda, tunakusaidia, nitakuconnect sehemu fulani na nini, lakini baadaye takuzimia simu hata nini. Lakini yule wa kujitoa kwamba wewe nakushikilia, mimi nataka nikupeleke sehemu fulani na wewe utakuwa sehemu fulani, au ndio ambao tunakosa. Kwa hadi sasa mimi sina meneja. Yaani kiufupi sina meneja, nipo kama mimi. Na hapo unapoona tunahitaji support. Umeona, na sisi tunaamini kwa sababu tunaweza, sababu hadi kufika hapa tulipo tumesha struggle na watu wametuona, makocha mbalimbali kwamba mnaweza, ndio maana wakatusajili hadi hapa tulipo. Kwa hiyo na sisi tunaamini kama tungepata nguvu kidogo, basi na sisi tunaweza tukafika walipo wao, kina Morrison, kina Sako, kina Dilunga, umeona, wakina Jesus Morocco na wachezaji wengine wakina Kichuya, wakina Dickson Ambundo. Umeona, sisi tunaweza tukafika huko walipo. Kwa hiyo tunachokikosa sisi ni ile support, mtu kukushika mkono, kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Bwana Matola, Makata Dodoma huko jiji. Msikia huko kijana anakuambia anatosha hapo, akiingia anakiwasha vile vile. Waambie basi neno moja makocha wetu hawa wa. Kwanza milango iko wazi. Umesema mkataba wako unaisha mwisho wa msimu huu.
Mkataba wangu mimi unaisha mwisho wa msimu huu. Maana yake kiu yangu mimi msimu ujao nicheze ligi kuu Tanzania bara na si tena Zanzibar. Sababu Zanzibar tayari nimeshacheza misimu mitatu mfululizo. Na kwenye timu yangu mimi nacheza. Sio kwamba ninakaa nje.
Lakini ikitokea sasa Malindi wamepanda dau wa kutaka kukubakisha pale, unafanyaje?
Hamna, yani labda mpaka nikose kabisa. Nikose timu kabisa.
Bwana watakuangalia huko mzee.
Waniangalie, lakini mpaka nikose timu kabisa ndo nitarudi Malindi. Naongea hivi kwa sababu najiamini kwamba kwanza ni kipaji changu. Yaani mimi kama mimi hichi ni kipaji changu yani. Yaani licha ya Malindi wakisema hata wananiacha leo, mimi kipaji changu ndio kitanibeba kunitoa sehemu moja kwenda sehemu Nyingine. Nikipata connection na mtu wa kunishika mkono sehemu fulani, basi mimi naamini nitapelekwa sehemu na nitaonyesha, na yule kocha atakao anasimamia ataniona nina kitu. Mimi naamini hivyo.
Eh bwana, unasema unacheza winga kwenye ligi ya bara ambako unakutamani sana, unavutiwa na winga gani?
Ndio. Ndio. Kwenye ligi ya bara navutiwa na mawinga wengi, wanani inspire mawinga wengi.
Lakini yupo mmoja ambayo da, bwana, huyu jamaa huyu kweli namwedimaya mbaya, na mimi nikifika kwenye level za huyu basi mambo yatakuwa sadakta kabisa.
Ndio. Mimi Dilunga namkubali.
Dilunga.
Namkubali sana.
HD Hassan Dilunga.
HD namkubali sana. Namkubali sana.
Unamwambiaje sasa Dilunga?
Mimi namwambia kwamba wadogo zake tupo nyuma, tunamkubali kwa kile anachokifanya. Mwenyezi Mungu azidi kumjalia zaidi afike mbali, ili azidi kutuinspire zaidi. Sababu anavyozidi kwenda mbele zaidi na sisi anatuinspire zaidi tukomae kwamba tufike pale alipo yeye. Lakini malengo mimi nimpite yeye, sio hapo alipo yeye.
Eh bwana Dilunga,
Yaani kama nikifanikiwa kufika hapo mimi nitajitahidi niwe zaidi yake yeye.
Eh bwana Dilunga, unasikia? Kwanza bwana kukubali, lakini lengo lake anataka akupite wewe.
Ndio malengo yangu.
Nje ya Dilunga?
Nje ya Dilunga kuna mawinga wengi, kuna Shiza Ramadhan Kichuya, alikuwa na kipindi kizuri kipindi kile yupo Simba, sasa hivi yupo Namungo, sio klabu mbaya. Na namfuatilia, umeona, kuna wakina Morrison, kuna wakina Sako. Ni mawinga ambao ukiwaangalia unakuwa na vya kujifunza. Lakini sio kujifunza tu, wanacheza mpira wewe mwenyewe unafurahi. Kwa hiyo licha tu ya sisi tunacheza, lakini tunajifunza kwa waliotutangulia.